Babe, na huyu ni nani?
Ah, huyo ni mtoto wa shangazi.
Mbona ameondoka kwa hasira?
Ni kweli ameondoka kwa hasira kwa sababu nilimwambia kwamba mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano.
Sasa kwa nini ulimwambia kuwa huwezi kuwa kwenye mahusiano wakati upo na mimi?
Nasra, ni kwa sababu nilitaka kumwonyesha kwamba wanaume sio watu wazuri, na isitoshe ni ndugu yangu, wanaweza wakamharibia maisha yake.
Sawa.
Lecho, shida nini dadangu? Na mabegi, mizigo, tatizo nini? Niambie shida kitu gani? Lecho dadangu, hebu kaa unielekeze vizuri. Nyamaza kulia sasa. Nyamaza kulia, niambie tatizo ni kitu gani dadangu? Lecho mdogo wangu, naomba uniambie shida ni kitu gani? Tatizo ni nini? Kumbuka mimi ndo kaka yako, la kwako ni la kwangu. Naomba uniambie tatizo nini? Kama kuna changamoto yoyote, mimi ndo kunielekeza shida zako.
Kaka, kaka.
Lecho, nazungumza na wewe, niambie shida ni kitu gani? Hayo maswala ya kuendelea kulia pasipo kuniambia, mimi nakuwa sitambui chochote.
Habari binti.
Salama, mambo?
Poa. Umeshakuwa binti sasa, umri wa kuolewa. Vipi, bado hujapata mchumba?
Hivi wewe kaka unajielewa kweli? Unanijua mimi?
Vipi, bado hujapata mchumba?
Karibu. Asante.
Wenyeji wako wapi?
Kaka Zedi. Kaka Zedi.
Nakuja.
Anakuja. Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana, tupo.
Nashukuru.
Ndio.
Samahani sana kakaangu. Najua unifahamu. Mimi naitwa Loveness. Nina mchumba wangu anaitwa Rafa. Kwa kuwa nina mamlaka ya kumfuatilia kama mchumba wake, kuna vitu nimeona viendi sawa, nikaona nimpeleleze. Katika upelelezi wangu nimeambiwa kuwa anatoka na mdada ambaye anaishi katika hii nyumba. Kwa hiyo nikachukua maamuzi ya kuja katika hii nyumba niweze kupata uthibitisho. Samahani, lakini ni hayo tu.
Nimekusikiza vizuri sana dadangu. Kwanza kabisa nikutoe hofu. Humu ndani siishi na mwanamke yoyote yule anayeweza kutoka na mwanaume wako wewe. Humu ndani naishi na watu wawili tu, mdogo wangu mimi aliyekupokea na mke wangu mimi anaitwa Veronica. Kwa hiyo utakuwa umekosea nyumba dadangu. Labda uangalie na nyumba inayofuata hapo nyuma hapo, mtaa wa pili hapo, huenda ikawa ni hiyo, lakini kwa hii nyumba umekosea dadangu.
Kakangu, unaweza kuniona mimi ni chizi. Nina picha yake pia, naomba nikuonyeshe.
Okay, tuione hiyo picha.
Picha yake ndo hii hapa.
Kaka, kama kupenda mimi napenda, na kama kuamini mimi naamini, na kama heshima naheshimu pia, na kama uaminifu Mungu amenijalia. Lakini tazama, tazama, nimefukuzwa mimi, nimefukuzwa. Shida mtoto anahitaji mtoto, ameamua kunifukuza kakaangu. Kweli unahisi mimi nitafanya nini eh? Kaka, naumia sana, naumia sana.
Nimekusikiliza, ni kama nakuelewa, kama sikuelewi hivi. Unataka kuniambia Shempokando amefanya yote haya? Unanikumbusha aliyopitia mama wakati ameachwa na baba. Naumia sana, naumia sana nikikumbuka yale yote ambayo mama yetu ameyapitia. Na leo hii ndugu wangu unapitia magumu ambayo tofauti na umri wako. Lakini hatuna budi kuzidi kumwomba Mungu, maana pengine ndo fungu alilotuandikia. E Mungu, tumekosea nini sisi waja wako katika dunia hii? Kwa nini kila mabaya, kila matatizo, kila shida inakuja upande wetu? Lecho mdogo wangu, Ukapumzike. Jitahidi, simama. Nyamaza. Jitahidi ndugu wangu, tukapumzike. Nyamaza.
Kiukweli sijawahi kukutana na mtu kama huyo. Hiyo sura ni ngeni kabisa kwangu. Kwa hiyo simfahamu.
Kaka, una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika tena 100%. Laiti ningekuwa namfahamu ningekueleza ukweli na ujua, lakini simfahamu kabisa.
Basi sawa, samahani kwa usumbufu. Ni hilo tu.
Asante sana, nashukuru sana. Karibu sana.
Asante.
Mambo.
Poa, shikamoo.
Mahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi, umeshakuwa binti sasa, umri wa kuolewa. Vipi, bado hujapata mchumba?
Aku, mi bado mdogo.
Vipi, bado hujapata mchumba?
Mi naenda, wameniagiza sokoni.
Kuagiza wapi?
Sokoni.
Na mkaa mwe jamani, ningemwambia hata kumwambia. Vifurushi vingi jamani. Ah, kale kanaenda.
Wewe kama unakuja na zawadi njoo nazo, kama hauji nazo vyovyote tu. Ili mradi tu uje. Kwani kuna sehemu napitia? Okay, sawa basi uje, mimi niko mwenyewe hapa tangia asubuhi nimeboeka kweli, basi njoo. Eh. Sawa.
Baby, unajua nimekaa nikawaza juu ya mambo unayofanya, sio kama siyaoni, nayafumbia macho, lakini kiukweli unazingua sana.
Mambo gani?
Leo mchana kuna mdada alikuja hapa na kusema kwamba wewe unatembea na mchumba wake. Vero, kwa nini tufikie huko? Hali ya kuwa mimi nipo mahabuba wako, ninakupenda na kujali na kuthamini na nina mapenzi ya dhati na wewe, na sijawahi kukuchiti wala kukusaliti. Veronica, kwa nini tufikie huko mamawe?
Zedi, nikuulize tu kwa hali ya kawaida, hivi unahisi wewe una faida gani kwangu? Au una nini cha muhimu ambacho wewe unacho ukiondoka mimi nitapata hasara? Niambie.
Vero, kuna watu wanatafuta upendo wa kweli lakini hawaupati. Wanatumia pesa zao, nguvu zao, mali zao ili tu wapate watu wanaowapenda, watu wanaoishi nao, watu watakaoishi nao maisha yao yote kwa raha starehe. Lakini wewe Vero, huoni kama unachezea shilingi kwenye tundu la choo?
We naye, hayo mapenzi yako ya dhati tutakula. Baki na hayo mapenzi yako ya dhati.
Mimi sidhani kama ungekuwa hivi, mana miba unachoma yaniachia maumivu, wala sitamani kurudi mapema please, mpaka nashindwa kusema unaniachia maumivu, jua lanichoma kisa upendo wangu nashindwa koroma, nawe mwandani wangu, kiukweli unanipatia maumivu, maumivu,